Mheshimiwa Katibu, habari?
Salama, habari yako?
Salama, hongereni sana.
Mungu anasaidia, tunashukuru, tunaendelea na maandalizi.
Tunaona maonyesho asante sana.
Karibuni Dodoma. Yeah.
Tunaona maonyesho yamefana, maonyesho yamekuwa ni mazuri. Kama wizara mmejipanga vipi katika maonyesho haya ya kimataifa ya Nane Nane mwaka huu?
Kama unavyoona maonyesho yameendelea kuimarika mwaka hadi mwaka. Kwa mwaka huu tuna waoneshaji zaidi ya 1000 kutoka 400 wa mwaka jana. Hii ni imani kubwa ambao wadau wa kilimo wameonyesha kwetu. Lakini pia tuna waoneshaji kutoka nje ya nchi zaidi ya 26 na wengine wanaendelea kujisajili. Hii ni imani kubwa ya watu kwanza kwa Tanzania, kwa maana ya mazingira ya uwekezaji yameendelea kuboreshwa hasa kwenye kilimo, na unavyoona maonesho wewe mwenyewe ni shuhuda, kuanzia kwenye maeneo ambayo kuna mashamba darasa mpaka kwenye maeneo ambayo kuna mabanda ya kuonyesha teknolojia, maeneo yote yamekamilika kwa 100%. Ni mategemeo yetu kwamba itakapofika tarehe 8 tutahitimisha na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Daktari, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maandalizi yote yamekamilika, waoneshaji wote wapo, na tunategemea tu wale waoneshaji wa ndani, lakini pia tumetoa nafasi maalum kwa vijana. Wizara imetoa sponsorship kwa vijana kuonyesha teknolojia yao bure. Kwa wale vijana wote ambao ni wawekezaji kwenye kilimo, naongelea kuanzia wakulima, waongezaji thamani mpaka wale wanaoshughulika na masoko, wote wamepewa nafasi bure kuweza kuonyesha teknolojia zao, na lengo ni kuhakikisha kwamba tunashiriki kwenye kuwawezesha vijana. Moja ya jambo ambalo tumekuwa tukilifanya Wizara ya Kilimo toka Mheshimiwa Rais Samia ameanza kama rais mwaka 2021 ni mikakati yote kujielekeza kwenye kuwezesha vijana na wanawake. Na ndio maana utaona pia wajasiriamali wa hapa Dodoma tumewapatia nafasi zaidi ya 300 kwa ajili ya kuuza bidhaa zao mbalimbali. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kuwa itakapofika tarehe 8, aliyeanza na sisi tarehe 1 hatatoka kama alivyoingia. Kutakuwa na elimu mpya. Tunategemea tutabadilisha mindset za watu wengi ambao walikuwa hawaamini kwenye kilimo, waone sasa kuna fursa kwenye kilimo. Lakini jambo la tatu na kubwa, hii ni sehemu ya kuonyesha serikali imefanya nini, kuna opportunity gani ambazo wananchi wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kuweza kuwekeza kwenye kilimo. Na ni mategemeo yangu kuwa siku ya mwisho tarehe 8 tutafanya tathmini, na hii tathmini itasaidia kuboresha maonesho yanayokuja mwaka 2026.
Ni kama ulivyosikia, nilikuwa nazungumza na katibu wa Wizara ya Kilimo ambaye tumejaribu kuangalia kwa kina, ameelezea maonyesho haya ya kimataifa ya Nane Nane kwa mwaka 2025 wamejiandaa vipi kama Wizara ya Kilimo, lakini pia maeneo gani stahiki na kimkakati ambayo wao wameyaweka nguvu kubwa kama alivyoeleza, wameweka katika eneo la vijana na wanawake katika kuwawezesha kuwa hawa vijana na wanawake wanakuwa ni wanufaika wakubwa wa sekta hii ya kilimo, huku wakilenga kuimarisha bunifu na kukuza uvumbuzi wa vijana katika sekta hii ya kilimo. Tuko hapa katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni. Utaendelea kupata matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Mchongo TV. Mchongo TV tunakwambia siku zote kwamba kilimo ni mchongo, huku Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB wakikwambia kwamba kilimo kinabenkika. Karibu ujiunge nasi katika matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Nane Nane Nzuguni.